Klabu ya Tabora United maarufu kama Nyuki wa Tabora imetangaza kutumia uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza kuwa uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania ambao utapigwa Machi 7 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa habari wa klabu hiyo Christina Mwagala, kikosi chao kitalazimika kutumia uwanja huo kufuatia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kufungiwa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Leo napenda kutoa taarifa kwamba mchezo wetu wa ligi tumeuhamisha kutoka Tabora, kutoka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi baada ya kufungiwa kama ambavyo tuliutoa mechi yetu ya CRDB Bank Federation kupeleka katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na hivyo sasa mechi yetu ya ligi tutatumia uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza kwa ajili ya kucheza mechi yetu ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Na mchezo wetu tutacheza siku ya Ijumaa kwa maana tarehe 7 saa 10 kamili jioni. Na hii ni mara baada ya kufungiwa katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi, na tunaamini mashabiki zetu wanaumia sana. Sasa na sisi wenyewe pia tunaumia kwa sababu tunashindwa, mashabiki zetu wanakosa kuiona burudani ya hapa mkoani kwetu Tabora, lakini pia wananchi wetu wa Tabora wanakosa mapato kwa sababu JKT Tanzania angekuja Tabora, ina maana watu wa Tabora, wafanyabiashara wa hapa Tabora wangepata mapato, na mwisho wa siku pia hata sisi wenyewe pia tunakosa mapato. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba mashabiki zetu tuendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu tayari kimeshatokea. Changamoto inapotokea hatupaswi kukimbia, tunapaswa kukabiliana nayo. Lakini kwa sababu ni mechi ambazo tunapaswa kucheza na ni lazima tunapaswa kutii sheria na kanuni za mamlaka husika kama ambavyo wametupa maelekezo. Kwa hiyo mchezo wetu utachezwa sasa CCM Kirumba badala ya Jamhuri Dodoma. Kwa maana Jamhuri Dodoma tuliomba kwa ajili ya mchuano ya CRDB Bank Federation.